Yudani badara zamani, man dha yudani badara zamani, shamsul awani Saadi Uwaisu, shamsul awani Saadi Uwaisu. Naam, jamaat alhadhirin, uhayikum bisalami alatira wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, ni wakaribishe pale mlipo, jongeni nami katika mawahib ya atasawufi. Enam taban, naam, katika jumla ya taarifati ya atasawufu leo tutatembea nami shuweya shuweya, ndugu zangu, tukapige goti sasa. Mwanachuoni mkubwa sana Al-Alama Al-Sheikh Ahmad Zarruqi rahimahullahu ta'ala, tupate ilmu katika taarafati mbalimbali ya tasawufu. Tunapozungumzia tasawufu na watu hawa masufi, huwa pana maanishwa nini? Kwa sababu hakuna tafaraqi baina sufi wal mutasawifu, sawa? Kwa maana ya ilmu tasawufi, huwezi kumpata sufi bila ya ilmu tasawufi, na hakuna ilmu tasawufi ambayo mtu kaisoma ilmu tasawufi alhaqiqi alafu ukamkosa sufi sufi kweli, sababu kuna sufiyun haqiqi na aina ya masufi wengine kama sufiyatu arrusumi na arzaki halu majarra. Al-Allama anatuambia ndugu zangu, atasawufu ilmu, tunajali taratibu kabisa. Miongoni mwa maana ya tasawufu, anasema tasawufu ni ilmu kasada ambayo inakusudia ilmu ambayo kwayo sawa yakusudia nini? Li atamaluki, sawa, inakusudia nini? Islahi alqulubi, ni namna ya matengezo katika nyoyo zetu. Ukitaka kutengenezeka katika moyo, basi lazima upite katika ilmu tasawufi. Ikiwa ndivyo, ni kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ilikuwa qad hawa alkamalati albatiniya wadhahira? Naona kifua kama hakikuwa sawasawa, lakini tutakwenda hivi hivi. Bwana Mtume kadi hawa alkamalati albatiniya wadhahira, tutembee hapo. Alizungukwa Bwana Mtume Muhammad na makamilifu yote ya ndani na ya nje, bimaana ile safiyatul qalbiyya ilikuwa ya juu sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana bwana mmoja akasema, kadi hawa kulla sifati wal maani wathana wal husna hasana wa jamala, qad hawa kulla sifati wal maani wathana wal husna hasana wa jamala. Alizungukwa Bwana Mtume Muhammad, alipambika yani. Hawa kulla sifati wal maani, hapa hawa alkamalati albatiniya, vitabu mbalimbali ndio wabiha kupitia kuwa msafi katika moyo, sawa. Sifati wal maani, sifa mbalimbali. Bwana Mtume Muhammad alikuwa miongoni mwa jina lake Al-Aminu ni laqab ambayo watu walimuita kwa sababu gani? Kwa sababu ya tabia yake. Na bila shaka sifatul amin haiwezi patikana kama mtu akutengeneza uaminifu ndani ya moyo wake. Ili umfahamu mtu ni mwaminifu, basi tizama ndani, si tizama nje. Ndiyo maana thana wal husna, amesifika na mazuri mazuri, hasana wa jamala, mazuri yote na utukufu na uzuri Bwana Mtume Muhammad alikuwa nao. Ndio sada ahla dunia wal akhirah, wamefaulu sana kupitia mtume watu wa duniani na wa akhirani, hapa duniani na akhirani, sore. Ndio maana akawa kana akrama ala Allahi min kulli karim, akawa ni mkarimu zaidi kwa watu kuliko wakarimu wote. Ni nini? Alitengeneza moyo wake. Sasa elimu iliyomtengeneza yeye Bwana Mtume ndiyo inayoitwa ilmu tasawufi. Ilmu tasawufi, unagundua nini? Ule umuhimu wa kuwa na elimu hiyo. Kad aflaha man tazaka. Haya, mtu aliyekuwa tazaka katika nafsi yake amefaulu. Unaweza faulu vipi kama nafsi yako inakuwa si safi? Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia wa innaka, angalia taukidati hizo, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Sawa, zote ni sifa hizo. Hakika sawa, la'ala khuluqin adhim, upo juu ya kila tabia iliyo nzuri, wewe umeizidi hiyo tabia. Yani kuna tabia nzuri mtu anajipamba sawa katika sifatul hamida na nini na nini, lakini mtume hiyo tabia nzuri yeye alikuwa ka over zaidi ya tabia nzuri yani. Faya laita ashiri. Allahu akbar, Allahu akbar. Anasema faqadna mithluhu fil kauni wa khulda wala fi rusuli mazayahu muhala. Faqadna mithluhu fil kauni wa khulda wala fi rusuli mazayahu muhala. Watu wanaojua kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itoshe tu kuwa ni hababnaka ya habibi ya Muhammad, tushakupenda na tunaendelea kukupenda na tumezimika kweli kweli. Dhikiruka fina, ni kweli kukutaja wewe Bwana Mtume Muhammad, utaje wako labda tu wavivu wavivu, lakini shimalan wa yumna, watu wanamtaja mtume kulia kushoto. Yali hapo uliposimama wewe kuna kushoto upande, kuna kulia junubi, sio jiha, sawa, shimali yamani, watu wanamtaja mtume. Hababnaka ya habibi ya Muhammad, dhikruka fina biyumna wa shimala. Naam, sasa Al-Allama Al-Sheikh Ahmad anasema maksudi ya ilmu tasawufi ni kuitengeneza nafsi, moyo, wa ifradiha lillah, lakini pia elimu hiyo ni yenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, tafarradi lillah Subhanahu wa Ta'ala, awe ni yeye ndani ya moyo wake, ama siwa waache waungu wengine katika suala zima la ubudia. Lakini pia elimu ya fiqhi ndiyo istilahi la amali, yenyewe inatengeneza matendo ya dhahiran, kama kuswali huwezi kutengenezeka sawa, amalu sala, mambo mengi ya zaka na nini, ndio sheria hiyo inapita katika matendo hayo. Wahifidhi nidhami, na kufuata mpango na utaratibu wa mambo jinsi yalivyo, lazima upite katika sheria. Wa dhuhuri alhikma, na kuonekana ama kudhihiri hikma bil ahkami, kupitia hukumu mbalimbali asharia, bila shaka. Kwa hiyo tuna ilmu hapa, ilmu tasawufi inakwenda inajali Masala gani, na ilmu sheria inakwenda inajali masailu gani. Lakini wal usulu ilmu tauhid, sawa na usuli na ilmu ya tauhidi. Ilmu ya tauhidi huwezi kuijua kama hukuisoma ilmu hiyo ya tauhidi. Litahqiqi almuqaddimati bilbarahin, kwa ajili ya kuhakiki yale yote yaliyokuja kutangulika, kuwekwa na kujulikana na kufahamika. Lakini yote haya asili yake, sawa, unayafahamu vipi ndugu yangu? Bilbarahin, kwa hoja mbalimbali. Lakini pia kuna tahlia, kuipamba imani. Imani yako unaipamba vipi? Sawa, biliqan, katika namna ya kuyakinisha, kuamini, kuamini, kuamini. Imani yako, imani inapambika kwa sababu ya iqan, kwa sababu ya kuamini yaliyo sawa sawa. Lakini pia akasema katibi, kuna ilmu tibi kadhalika yenyewe lihifdhi al-abdani, inakuja kwa ajili ya lengo hasa na mahsusi kwa ajili ya kuhifadhika mwili. Mwili unahifadhika na maradhi ya kawaida, sio maradhi ya ndani ya mwili. Maradhi ya ndani ya mwili yanapatikana pahala pamoja moyoni tu, tuseme katika kalbi, sio? Lakini maradhi ya kisigino, maradhi ya kiuno, maradhi ya kichwa, maradhi ya kifua, haya yote elimu yake inaitwa ilmu tib. Wakanahwi, na mfano wa elimu ya nahwi yenyewe inakuja elimu hiyo liislahi lisani, kwa ajili ya kumtengeneza mtu namna iliyo sahihi ya mazungumzo, kutokosea kosea ibarati mbalimbali katika maratibi ya yake kulingana na jumalati mbalimbali. Ndiyo waka nahwi liislahi allisani. Angalia lamu hizi zinafidisha nini? Lengo hasa la elimu. Kwa hiyo ilmu tasawuf yenyewe inajali katika tahlia ya alqalbi ila ghairi dhalika, na kuacha zingine. Kwa muktadha wa hali, wacha tutosheke maeneo haya, twatia nanga, kisha Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuje tuendelee katika sehemu nyingine. Hatuna haraka, sawa, namshi shuweya shuweya,